Mzee Majorite, huwezi kuingilia kesi isiyokuhusu. Kwa usalama wako, uachane na hii kesi na nikuonyeshe njia ya kwenda katika mji wako, au la sivyo nikuache uendelee kuteseka hapa hapa. Basi utaendelea kupauka na utakuwa ni sawa na mjusi ambaye hana thamani na asiyetambua nyumbani kwao.
Jamani, tumepumzika vya kutosha sana na hatujui maadui zetu wako wapi. Naombeni basi tuendelee na safari.
Jamani, mimi nadhani tungekaa hapa mpaka usiku, kisha usiku ndo tuendelee na safari.
Kwa nini usiku na isiwe sasa hivi?
Vipi kama tukitoka tukakutana na maadui zetu?
Uko sahihi sana Tabasamu. Hata mimi natamani nikae mpaka usiku.
Sikia nikwambie dada, mahali ambapo tupo si mahali salama. Ni bora tungeondoka mbele, tungeweza kukuta mji au kijiji, ningekuwa salama zaidi.
Kaka, kumbuka ahadi yako. Naomba mfuate kwanza ndugu yetu afu sisi tutakutana hapa hapa.
Sikia nikwambie dada, niliwaahidi kwamba nitawasaidia nyinyi afu ndo nitakuja kumsaidia mdogo wenu.
Natamani kuondoka, lakini moyo wangu hautaki ikiwa sijui ndugu yangu kule ana hali gani. Naomba mfuate ndugu yetu.
Kumbe kaka ni mkatili. Ulitutoa kule na ukasema utamsaidia ndugu yetu. Ndugu yetu yuko wapi?
Mfuate ndugu yetu.
Siwezi kurudi nilikotoka.
Tunatoka kwenda kumtafuta ndugu yetu. Tusipomkuta kule, wewe uliotutoa kule kutuleta hapa, utajuta.
Enyi mizimu mlokuwepo hapa, mizimu ya mababu na mabibi, niko mbele yenu hapa, kitukuru chenu, nina shida, naombeni munisaidie. Nawaomba mumbadilishie masharti mteja wangu, maana kuna hatari iko mbele yetu inatunyemelea. Sina wa kumuomba isipokuwa nyinyi. Nyinyi ndo msaada wangu. Chonde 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 chonde, mtusaidie.
Mteja wako tumebadilishia masharti, lakini masharti haya asipoyafanya kutakuwa kuna madhara makubwa sana katika maisha yako. Sharti la kwanza, mwambie mteja wako atie saini ya kifo, na sharti la pili, awaue ndugu zake. Sharti la tatu, awe chizi.
Hewe mabibi na mababu, mimi ni Mbalamwezi bin Majority, ni mzao wa ardhi hii na nimekuja mbele yenu Naomba munisaidie nguvu. Najua mimi sio mganga kamili, kwa maana bado sijakabidhiwa mikoba kamili, ila nahitaji muniongezee nguvu kwa sababu ya kumsaidia baba yangu, dada yangu pamoja na mko wangu, kwa maana nyie ndio tegemezi kwetu pamoja na kijiji hiki chote. Hivyo basi, naomba munipe nguvu kijana wenu niweze kupambana na hili janga linaloingia katika familia yangu, kwa maana kuna mganga anaitwa Mganga Kitwana, anachezea nguvu zenu na anaendelea kukashifu nguvu zenu. Hivyo basi, naomba mnipe nguvu ili niweze kumwangamiza Mganga Kitwana, kwa sababu anakoendelea naona ni kubaya sana. Ewe mizimu ya ardhi hii, naomba mnisaidie, naomba muoneshe nguvu zenu kwa Mganga Kitwana, muoneshe nguvu zenu katika ardhi hii, maana kitu ambacho kinakuja kutokea ni kitu kibaya sana, kitu kibaya sana.